Wananchi hao wameyasema hayo wakati jumuiya inayojishughulisha na kusaidia watoto yatima na wanaoishi na mazingira magumu Miraji Tanzania ilipofika kuwapatia msaada wa chakula watu walioharibikiwa na nyumba zao baada ya upepo kuezua nyumba zao. Wamesema wanashukuru kwa taasisi kadhaa zimekuwa zikifika kuwafariji, ila wamekuwa wakipatiwa tu chakula, ilhali makazi yao kwa hivi sasa ni tatizo, na kwamba wamesokoteana kwa wingi kwenye nyumba moja, familia zaidi ya moja, wakati huu ambapo kuna maradhi ya korona.
Saidie kwa haraka mno zaidi kupata makazi, maana kwa kipindi hiki cha korona kushughuliana tuliohifadhiwa ni wenzetu, ndio zaidi itakuwa ni mtihani. Chakula ndicho, lakini hasa la msingi ni kupata tena makazi.
Serikali ifanye haraka, ituonolee huruma haraka sana iwezekanavyo kuweza kupata misaada ya mabati na miti ili kuweza kurejesha makazi yao.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Mkoani Issa Juma Ali ameshukuru jumuiya ya Miraji iliyofika kuwafariji wananchi hao kwa kuwapatia chakula na kusema kuwa msaada huo umekuja kwa wakati stahiki.
Shukuru ndugu zetu wa Miraji kwa niaba yangu, serikali ya wilaya na kwa niaba ya serikali kuu. Watu wanasema anayekuitikia basi mshukuru sana. Nashukuru wametuitikia na tunawaombea kila la heri.
Wa jumuiya inayoshughulikia watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu Miraji Tanzania iliyofika kijijini Muambe kuwafariji wananchi hao ambao nyumba zao zimezuliwa mapaa kutokana na upepo mkali, amesema mara baada ya kuona tukio hilo lililorushwa na ITV wameamua kuja kuungana na serikali ya wilaya ili kuwafariji familia hizo.
Alhamdulillah, leo ndo tulikuwa tunakamilisha zoezi letu la ugawaji wa sadaka, na ghafla tukapata ripoti kuwa ndugu zetu wa jimbo la Kiwani wamepatwa na dharura. Kwa hiyo kwanza kabisa naombeni sana niwape pole kwa sababu ya haya majanga. Yote ni katika mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa ni subra na uvumilivu.
Nikiripoti kutoka hapa Muambe katika wilaya Mkoani kisiwani Pemba, mimi Suleiman Rashid Omar.